Alizaliwa tarehe 11 Januari mwaka 1998. Ni mchezaji wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Ameanza kucheza mpira akiwa na umri wa miaka 17. Alianza kuchezea timu ya mitaani katika michuano ya Ramadhani Cup. Baada ya michuano alifanikiwa kwenda kucheza katika timu ya Yanga Africans mpaka sasa. Lakini pia aliwahi kucheza timu moja na mchezaji Haruna Niyonzima wa Rwanda. Huyu ni Feisal Salum Fei Toto, kiungo kutokea pale Jangwani. Leo kuna video ambazo zinamuonesha akiwa anawasili katika ofisi za TFF jijini Dar es Salaam katika kamati ya sheria na hifadhi za wachezaji ya shirikisho la soka nchini kusikiliza shauri lake dhidi ya Yanga. Feisal na Yanga wana mgogoro kimkataba ambapo kiungo huyo inaelezwa alivunja mkataba wake na wanajangwani hao ili kuwa huru kujiunga na timu nyingine, huku Yanga ikidai bado ina mkataba naye. Sasa hii ni tetesi ambazo zinazoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji huyo Feisal Salum, ikieleza kwamba alimeweza kuvunja mkataba wake na timu yake ya Yanga ambayo tulikuwa tumemzoea akiwa anakiwasha ama anakipiga pale Jangwani. Sasa kuna video ambazo leo zimetrend kupitia mitandao ya kijamii zikimuonesha mchezaji huyo akiwa anawasili pale katika makao makuu ya TFF jijini Dar es Salaam pale Ilala. Sasa ni video ambazo zinamuonyesha Feisal Salum ambapo ameweza kuwasili. Nini ambacho kitaenda kuongeleka huko baina yake yeye na TFF, makubaliano yatakuwa vipi? Je, huu mgogoro ambao unaendelea kuhusiana kati yake yeye pamoja na Yanga utakwenda vipi? Unaisha vipi? Nani ataibuka kidedea? Lakini bado hatujafahamu mpaka hivi sasa, ila ni video ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha mchezaji huyo ambaye alikuwa anakiwasha pale Jangwani. Na tukimzungumzia Feisal Salum kwa upande wa Young Africans, ni mchezaji ambaye amewahi kufanya makubwa pia, lakini pia mwaka 2017 aliweza kucheza katika kombe la CECAFA akiwa na timu ya Tanzania Visiwani, yani Zanzibar National Football Team. Lakini pia mwaka 2018 Feisal aliweza kuichezea timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo leo kuna video ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha kijana huyu akiwa anawasili katika ofisi za TFF baada ya kuitwa pale. Nini ambacho kitachoenda kuongeleka mpaka mimi na wewe hivi sasa bado hatujafahamu. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una comment gani juu ya haya ambayo yanaendelea? Unafikiri kwamba TFF watasema nini kwa mtazamo wako? Mdondosha comment yako kule YouTube, lakini usisahau kutufollow na kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, kote tunajulikana kama Bona TV. I'm got the name, niite mwasilishaji tu, Vida Mswahili, Vida Mswazi. Siku hizi naitwa mwanasheria, ukiniita VVIP sana inakuwa VAD zaidi V Vida, mwenye V zangu nyingi sana Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla. Ama nini? Iko hivyo tu.